Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Na moja kwa moja tutakwenda kusikiliza mahojiano ambayo tumeweza kuyafanya siku ya leo mida kama hii. So inakuwa ni jambo moja la muhimu sana, mambo mengi yameweza kuzungumzika humu ndani. So ukiungana na sisi na utaweza kupata faida kubwa kwa yale yote ambayo tunazungumza, ni kutokana na mazingira ya nchi, vita kisiko inaendelea na solution mbalimbali, kwenda kukutana kwa Paul Kagame na Rais Felix, kuondoka kwa majeshi ya RDF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uoga wa Felix dhidi ya South Africa kuingiza majeshi yake wa SADC, ama kule wanakwenda kumtuliza tension juu ya kuweza kuprofite cessez-le-feu ya M23. Mengi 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 sana, ila tusisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Tumia hizo namba hapo ili tuendeleze harakati zetu za kusaidia ndugu zetu ambao wako kwenye uwanja wa mapigano. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, twende wote kwa pamoja.
Sasa Kagame naye amekurupuka sana Kagame. Amekurupuka, labda aseme kikosi changu nataka kuondoa Kongo kiche kilinde mipaka ya Rwanda, kuondoa mipaka ya Rwanda kilinde Rwanda. Hapa nikashindwa kuelewa.
Na wengine amewatoa kule, anawaambia waende Kigali.
Anasema waende walinde Kigali. Hapo watu wengi wanajiuliza Kigali kuna nini?
Na kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna mtu mmoja anaweza kupindua meza Kigali.
Ni hivyo ndo wenye Rwanda wengi walikuwa Marekani wapo mkusema, lakini wanasema ningekuwa nasikia hii lugha yao vizuri ningejua mambo mengi. Wapo wanaongea sana, yani ndo hadithi weko nayo sana ya Rwanda, lakini hatujui ni nini kinachoendelea. Swala la pili kama ni la media, Ufaransa kuanguka Rwanda ni ukweli au ni uongo? La tatu ni nani, ni wanani wenye kufanya control ya airport ya Goma?
MONUSCO,
Kwa nini iwe MONUSCO?
kwa sababu wao ndo wako pale na FARDC.
Kwa hiyo airport inabakia, FARDC inabakia pale na MONUSCO anabakia pale.
Mpaka sasa hivi kuna wanajeshi wa FARDC kumuona kwa airport na MONUSCO. M23 na RDF hawaingii ndani, hawaruhusiwi kuingia ndani.
Hizo shida ni nini mpaka ikakuwa hivyo? Kwa nini waliwaacha pale?
Waliwacha pale wakati wanapigana, askari wa mmoja wakaingia kwa airport. Wakati waliingia kwa airport, MONUSCO nao pia wakaja wakadhibiti pale kwa airport. So unajua kuna biashara zao wanafanya MONUSCO. Kuna vitu vyao wanasafirisha nini. Kwa hiyo wasingewaachia M23 na RDF wachukue control ya airport kwa kuhofia kwamba endapo labda mambo yanaweza yakachangamka ama yakabadilika, ili wawe na urahisi wa kuweza kuondoka ama kuondoa vitu vyao bila kuwa na kukaguliwa sana, sababu ingechukuliwa na M23 ina maana kungekuwa kuna utaratibu mwingine pale. Unaona? Hivyo vilifanya mpaka MONUSCO kudhibiti uwanja wa ndege. Na wale wanajeshi wa FARDC ambao walikuwa pia wako pale ndo wakabaki wote pale.
Unaona kama kuna vitu vingine vi make sense, eh? Kwa hiyo hivi vitu tukiangalia MONUSCO ndo mwenye kuendesha hivi vitu, na ndo tutarudi sasa kwa rais wa Burundi Ndayishimiye. Ndo maana Ndayishimiye ni kama vile aliongea, alimwaga mboga yote na ugali.
Alimwaga vyote.
Yeye alimwaga mboga na maji, alafu wale wenye walikuwa kisha nao wanasubiri kula wakakosa.
Rais wa kwanza Afrika, yani huyu ndio kiongozi wa kwanza, sio Afrika, duniani. Tofauti na Felix kumchota kidole Paul Kagame kwamba ni wewe ndiye unafanya hivi. No.
Yani alimpelekea kidole moja kwa moja
Na kimeingia kweli kweli.
bila kubabaika, moja kwa moja Kagame na moja kwa moja international complice.
Mupo kimya, mnanyamaza na wewe ndo hivi. Unaona? Sasa swali langu ni moja tu. Kagame alisema kama mna kikosi hicho, kikosi atakachoondoa Kongo kiende kilinde Rwanda kinatoka wapi? Mipaka ya wapi? Na kama ni mipaka yake yeye, haina haja ya kuambia watu natoa kikosi, ni mwake Mrwanda, kwa nini apashi?
Na kisha yeye tena ndio yuko nakataa kwamba RDF hawapo Kongo.
Yes. Acha nikwambie kitu kimoja. Siasa ni ujinga, siasa ni uongo. Maana ya siasa, mtu kimuuliza siasa manake ni nini? Manake ni uongo.
Mm.
Vita ni nini? Ni ya watu wawili wanachukiana, viongozi wanawahusisha waskari wapigane, ndio vita. Siasa ni uongo. Kama Kagame kweli anania kuwafata hawa wa ADF, aende awafate pale kwenye wapo South Africa, Pretoria,
Mm. Mm.
aende awafate pale. Kama anataka kweli, anania kuwafata kikao, akitaka hii vita iishe na hawa Ufaransa aliwabeba. Ufaransa ndo mfadhili wa hivi vikundi, aliwabebaka kawacha Ivory Coast. Mbona hajawahi kushambulia Ivory Coast?
Mm.
Pale ndo weku maelfu na maelfu Ivory Coast. Wazungu wana kawaida hivi, wanakutumia pale, wakiona kama wanakuchoka wanabeba tena kundi ingine, wanabadili hewa.
Mm. Ah. Mm.
Kama aliwachaka pale Ivory Coast, kuna siku utawala wa Rwanda utakuwa wa Wahutu tena.
Wakishamtumia huyu yesi si anajua siri zao nyingi, si wana siri ambazo wamewekeana. Sasa watu wapende zile siri, mtu anayezijua aendelee juu, ipo siku atalewa na atazizungumza. Kwa hiyo wanamuelimine ule, wanamweka mwingine ambaye hajui vilianzia wapi, naye anaanzia pale, kisha naye anapeleka mpaka sehemu, naye pia wanamtoa, wanatia mwingine hajui vilianzia wapi vikaishia wapi, vitu kama hivyo.
Siasa ni hivi, ukiwa na mfanyakazi nyumbani au wafanyakazi wanafanya duka, usifanye ukae naye karibuni miaka 10 au miaka 5. Ni makosa. Hata kwa duka lako atakuzoea, ataanza kukuiba.
Atakuibia na anakaa miezi miwili bila mshahara na anaishi tu. So unajiuliza wewe unaishije? Si ya kulipa mshahara miezi mitatu, mbona uombi mshahara wala uache kazi?
Mbona unaishi? Anakwambia bosi, mimi nataka tu kazi iende mbele.
Ah,
Hiyo ni moja. Wao wa FDR weko pale Zambia, Kamwala wako pale wanajana Lusaka, wako pale Garden, wapo manake Zambia wapo wengi ndugu, mbona hajaenda kushambulia pale?
mm,
Ha? Tena pale Zambia walipewa na maofisi kabisa, wengine wanatumika mu maofisi, wanatumika mu hii wanaita ni nini ya Zambia yao ile, unaona, Home Affairs.
mm,
Wengi wanafanya kazi mu Home Affairs, mbona hajawahi kushambulia? Lakini kuna taarifa sijui ni ya uongo, nilipenda nipate kwako, ya kusema rais anataka kwenda Tanzania.
mm,
Hiyo kitu asisubutu.
mhm.
Kama nafata hotuba ya mzee nani hii alipiga juzi jana hivi ya kusema kama sisi ni watu tuna kabila nchi, akataja Kongo, akataja tuna kabila wa Manyema, tuna kabila ya Wahaya, tuna kabila ya Wenyamwaga kutoka Zambia.
Ah, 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 mm. Nani huyu mzee wa Tanzania nani?
Mzee nani hapa?
Ni, jina linatoka lakini amezungumzia sana makabila ya mpakani ya.
Mzee wangu nani? Kabundi ya mpakani.
Mm,
Tuna Wamanyema, tuna kabila mbili, moja ya Watanzania, moja ya Kongo.
mm.
Tuna Wamasai wa Tanzania wa huko, tuna Wanyamwaga wa Zambia na wa Tanzania.
Wa Kenya, wa Tanzania. Mm.
So hii ukifuata ile nani yake ilikuwa na maana, tuna Wanyarwanda ni wandugu yetu, vitu kama hivyo. Kuna maana yao ya kutoa ile hotuba, maana kuna kitu.
Tukisema Wanyarwanda kwamba kuna Wanyarwanda wa Kongo na Wanyarwanda wa Burundi, kwa nini isiwe wa Kongo wa Burundi, wa Kongo na wa Kongo wa Rwanda?
Ndio hivyo.
Inaeleweka hiyo?
Kuwa na Wanyarwanda wa Rwanda na Wanyarwanda wa Kongo, Wakongo wa Kongo na Wakongo wa Rwanda,
Yeah, wa Kongo. Yes, ndio hivyo, hiyo haingii akilini.
haingia akilini. Lakini tunaweza tukawa na Watusi wa Rwanda na Watusi wa Kongo,
Ndio
na nafikiri ndio hilo hapo
hiyo hiyo inaweza kuingia. Mimi shida ni moja, hii vita kwenye tunaelekea iko naelekea kuisha au inaelekea kati ya Tshisekedi na Kagame, mmoja ataondoka.
wengi wanakuwa Na ndio maana ile nilikuuliza nani Kagame anaogopa SADC mpaka anaitisha wenzake kwamba wamwite mzee waende kule waongelee Dar es Salaam, haya mambo wayamalizie kule.
Kagame anaogopa mapinduzi ya kushambuliwa. Kagame ana akili nyingi. Kagame inawezekana huenda Marekani alishamwambia kuna kitu hakipo sawa. Unaona ile vita ya ile inatoka nini, hii walimpindua rais wa nani hapo kwa Waarabu hapa nani?
Gaddafi,
Hapana Gaddafi, huyu anakimbilia Russia hapa nini hapa, unaona hii ili
Assad Hassan al-Assad Syria.
yes, ya Syria hii ilifanya mapinduzi inafanya Turki na Waisraeli. Unaona, akuwa anatarajia
Na ilikuja ghafla tu ile, ghafla kabisa.
yakuja ghafla tena ikaanzia mkapito. Kwa hiyo Kagame ni mwenye kuona kabisa hayupo sawa, sababu karibuni nchi nyingi inaonekana kama kumchukia, si kwa sababu ya kumchukia kwa sababu ya vita, kumchukia kwa sababu inaonekana anatafuta kuharibu biashara, uchumi wa nchi za watu wengine, sababu Kongo ni kama vile yani sijui nitasemaje,
Shamba la bibi tuseme hivyo.
ni shamba la bibi, kila mtu anakuja anashota na kwenda. Ni kama vile mwanamke malaya eko anakaa mjini, hatakiwi kuugua, sababu akiugua vijana wengi watanuna,
Chaote.
na hatakiwi kuolewa. Akiolewa tena biashara nayo ndio vinaharibika. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo naona ndo moja sababu Kagame kitendo cha kuvutana na rais wa South Africa, yani kama vile aliparua pabaya.
Na anasahau kwamba Afrika nzima nchi yenye kumiliki nyuklia ni South Africa.
South Africa, Afrika nzima.
Ndio.
Kama yeye alipata ile yenye alipata yenye wanamuuzia kuba Amerika bali mudanganya. Hii Bafaransa walimuuzia nuclear hii ya mabomu ya kulewesha, ndo eko nayo Kagame anayo.
Yake ni mapopi. Mapopi, iko na mapopi
Hii wanamudanganya. South Africa na bomu ya nuclear rasmi ya kweli kweli, na wanaijua na Wamarekani wanaijua, na Wamarekani hawawezi kumguza South Africa.
ya kweli kweli. Banaijua.
Wamarekani hawawezi hata siku moja kupigana South Africa, watapigana vita kama vile Israeli. Hawana masiara, hawana masiara, hawaogopaki wa South Africa. Kufa kwao ni kama kawaida, yaani kule wanaishi kama vile ma Black America. Ma Black America kufa yaani hawaogopi, hawaogopi. Yaani pale alikusa ni pabaya, sababu South Africa ana muda wa kumpiga na muda kubaki. Yeye angekuwa hawa wa Mama Samia, hawa rais wa Songwiso hawa na wengine wa Angola, lakini kule kwa alienda kuparua, aliparua pengine. Ni kama baada ya kuwaua wale wa askari wa South Africa, alafu akaja na hotuba na kusema they are talking, they don't know what they are doing. Today they say this, tomorrow they say this, and they are not our SADC, they don't know what they're doing. So they can continue whatever they are doing, let me down in Congo and I'll deal with them. Unasikia hiyo kauli? Ina maana Kagame akasema acha amalize Congo alafu atadili na SADC. Sasa hiyo kauli ni mbaya, ni kauli ya dharau. Ndio maana Ndayishimiye yeye aliamka, kumbe huyu mtu ana mipango ya kuikamata Kongo, akimaliza Kongo atakuja kutushambulia na sisi. Unaona?
Rwanda
Yaani hapa sasa
endelea.
yeah. So kwa hiyo Kagame Anaona kama hii kauli hawezi kuirudisha, kwa hiyo anataka kwenda kuirudisha Tanzania wakae. Sasa Tshisekedi na yeye ni mtu mwenye kugoma. Hii ni uongo hii. Yani huku ni kumupumbaza Tshisekedi.
Wanataka wampake mafuta, wambie mzee, unaona, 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 achana na masuala ya SADC, si tupo East African Community, tutasherehe probleme vitu gani? Miaka yote mlikuwa wapi?
Ya, hiyo ni uongo. Vita wanatafuta namna gisi gani wataikamata Bukavu. Kumbuka wakati walikuwa wanampiga Mobutu, walikuwa wanampiga Kabila, wakimuita waende kule ku Pretoria kule bakutane kule kunani kule, anasema mimi hapana. Bakimupiga Kabila anasema twende tukae, anakubali kwenda kukae, twende tukae. Mwa ile siku bataprepare kama ni wiki mbili, Mobutu anakukubali kwenda, Mobutu anafika kule, Kabila anakataa. O Kabila akufika, Kabila alikataa, anasema ni upuuzi tu. Mpaka pale alifikia anakamata Kalemie, Makisangani yote, basi anaanza kukataa vikao vyote, anaanza kukataa. Unaona, lazani kuna nguvu kidogo, sababu tegemeo ilikuwa wakamate Goma na mandege yao yaanze kutema pale, waanze kusafirisha vitu vyao.
Ile hapana.
Sasa vitu vyani ndio ilikuwa tegemeo, wakikamata tu Goma basi. Sasa wanaona kama kungaliki bado
Bado kuna kizuizi pale kwa gisi uwanja wa ndege huko chini ya MONUSCO, na utajua kwamba kwa MONUSCO muko ndani vikosi vya Tanzania, kwa vikosi vya South Africa pia ndani ya MONUSCO, kuko wa Uruguay ya na Malawi.
ya Uruguay.
Kwa hiyo na hawa wote tu na serikali ya Kongo wako na mahusiano mazuri tu kiasi kwamba licha ya yote ambayo yametokea, lakini bado tu serikali na MONUSCO, SAMIDRC, SADC yenyewe wako vizuri, na hiyo ndio inawatia pressure pia Kigali pamoja na Kampala kujaribu kuona nini watafanya juu ya kulainisha pale wapate access ya kuja maeneo ya Bukavu. Na jana juzi walipigwa sana maeneo ya Kalehe mpaka kwenye mlango wa Minova. Kwa hiyo vitu kama hivyo viliwafanya pia kuona pana hapa kwanza tutumie tena mbinu zetu za kusema tutapigana kwanza juu tujiprofite gisi ya kujipanga. Unaona?
Yaani kosa yenye ambaye niko naona RCD ni hii pale baasi wanasema tusimame, nabo wanasimama pale, ndio niko naona ni bisa kabisa kabisa. Kwanza na mimi sijui baskari wapo sasa hivi, lakini waskari wanatakiwa watrain, watumwe wale waskari wenye ambayo wanakuwa na 24 hours, wale wanakuwa kupigana 24 hours, wale ndio wanatakiwa waende pale. Wale unajua kuna waskari wanapigana 24 hours, masaa 24. Ndio maana Putin ataendelea kuwa wa kwanza tu, sababu dunia nzima hakuna askari wanaopiganaka 24 hours kwa wazungu, ila tu kwa Putin. Kwa Marekani kama ni saa 12 nadhani ndio wa mwisho, lakini Putin yenyewe anakuambia wapo 24 hours tena kwa baridi. Hey, 24 hours waskari wake wanapigana 24 hours tena kwa baridi, sio kwa joto, kwa baridi. Kwa baridi. Yaani ukibeba wetu wapeleka kule kwa Putin, wengine watakaukia musno.
Hawatafata 30 minutes.
Sasa acha tuulizane vitu vya msingi. Unaona hii vita inaelekea ina picha gani?
Picha ya hii vita, hii picha kwa nyinyi ambao pia mko na macho tofauti na mnaona mambo tofauti, labda ndio mnaweza kuwa mna idea zingine tofauti na jinsi mambo iko naelekea.
Sisi huku ukiangalia msimamo wa Trump, unajua wazungu ni maslahi, unajua Kama Tshisekedi atafungua mkono mkubwa kwa Trump, huenda Kagame atambulia patupu.
Akimpa share kubwa.
Hivyo hivyo tu. Hii nakwambia utakuja nikubali. Walimuuliza swali kwa sababu ya vita ya Kongo, ana mwelekeo gani? Hii vita tu akisema tu leo Kagame toa kikosi, ni leo leo anaanza kutoa. Leo leo. Lakini kuna kauli ya utata rais wa South Africa yenye alisema jana, anamwambia Trump masuala ya Afrika hayakuhusu, tuachie sisi wenyewe. Yo lisha bwana, huko anapeleka watu kwa Afrika, unaanza kuulizia Afrika anakuhusu nini? Wache wenyewe Afrika wamalize matatizo yao.
Kwa hiyo hapa hivyo sisi hatuna haja ya kumtegemea Marekani kwa sababu wa Marekani ndo wale wale, wazungu ndo wale wale.
Marekani msitegemee hata kidogo Marekani.
Ni bora tuungane.
Unajua shida ni moja, shida ni Rais Tshisekedi. Hii nchi kusombwa ni Tshisekedi. Ni Rais Tshisekedi anapaswa kuondoka rasmi. Hiyo tumeshajulikana, tumeshaichuja. Hakuna kuwalipa ba M23, hakuna kuwapa nafasi wa M23. Kama ni kutuangana, tutuangane tu, tutuangane tu mwetu. Ile vyuma vyuma vikuishaka, ba mikuki wachukue mikuki, wa mishale wachukue mishale. Kama itakuwa kabisa ndo gere kabisa ya mwisho ile sansalale, ukipita unapigwa mshale. Haya, hiyo ndo inatakiwa kuwa, lakini eko anaogopa vibaya. Mimi napenda Kongo iwe na rais mwenye alipita mu askari, awe mkongomani ila alipita mu askari. Unaona kama vile Traore. Traore mwenye kujua siri nyingi ya MONUSCO na UN yote, alafu anakwambia kuma vita yote walienda, ndo mwenyewe alikuwa kasuja kumbele mstari wa kwanza mavita yote. Mavita yote alipigana, wanakwambia alikuwa msuja. Ndio maana wazungu leo Faransa anatishika, atishiki. Alikuwa mkundi wa Faransa, alikuwa mkundi ya nini, walimcha mpaka leo bado mdogo sana. Kwa hiyo wamemshindwa Traore ule pale.
Na
Wanaunda pesa yao, wanaondoa lugha.
wa,
Hivi mnapoongea kilugha hicho cha Ufaransa kule kwao wanajisikia
Nafikiri hivyo vyote tusha kuvigusia ni kwamba kama rais iko na hesitate ni kutokana na maslahi yake ambayo ameinvest kule kwa Wafaransa na Wabelgiji.
Sasa hii vita ndio swali hiyo sasa nakuuliza kwa journalist, itaisha aje?
Kwa hiyo kwa sababu sisi tuweze kujiondoa moja kwa moja, tuachane nao wazungu kwa utawala wa Felix, ni yeye mwenyewe ajitoe sacrifice. Kama atakubali kujitoa sadaka inawezekana, lakini kama angali napenda kula baga na napenda kupanda ndege, ina maana tutakuwa na wakati mgumu kidogo.
Yeah. Na sasa ugumu, anyways, tuwe na wakati mgumu, lakini wakongomani wanakufa. Kingine cha pili, tukubaliane kama tutaenda ku mambo masuala ya ku negotiate na wenye Rwanda, najua watasema wenye wa M23, manake wenye Murenge. Tukubaliane kitu kimoja, hawa wenye Murenge pale kwenye wanakaa wachangamane na Wakongomani.
Wewe unasikia masharti yao, moja kati ya masharti yao ni wao ndio wachukue administration ya mikoa karibia saba, North Kivu, Sud Kivu, Ituri, na polisi ya boda ikuwe ni ya kwao, wao ndo wakuwe wanagere, na pesa ambazo taxes zote revenue za mikoa yote wao ndo wakuwe wako wanashughulikia.
Sasa
Unahisi hapo kutakuwa kuna kitu?
hapo haiwezekani. Hapo maanake hiyo nchi inaenda ku Rwanda.
Unaona? Polisi wa boda
Hii ina maana hapo nchi inakuwa ni Rwanda.
wakuwe ni wa kwao. Hii rais gani atakubali hivyo?
Unaona?
Nchi gani itakubalika hivyo?
Yeah. Na ikiwa hivyo tutarudia kule kule kwa lawama kusema kama Tshisekedi ateka mboka.
Unasikia Kamerhe anaambia wabunge kwamba rais hakuuzisha nchi, anaenda kunégocier.
Unaona,
Il paraît que pia walishauriana sasa, waliingia walisiéger assemblée na Sénat, wakakubaliana kwamba twende tunégocier nabo.
banaenda kunégocier nini sasa? Ndio swali,
Twende tunégocier nabo, tuwasikilize batoke nje.
eh?
Sasa mtanégocier nini? Eske mtaenda tu aseme mwashe silaha? Wao si wako na cahier de charge yao nyatomea, sisi tunataka hiki na hiki na hiki. Je, mtatekeleza?
Hayo ni masharti magumu.
Masharti ni magumu, ila kuna baadhi ya wasikilizaji wanasema kwamba rais yeye aende kule na Dar es Salaam, aende azungumze, kisha avant ya yeye kuitika amwambie Paul Kagame kwamba Kagame, wewe négocier na FDLR, sawa? Ukinégocier na FDLR iende urudie Rwanda, afu mimi négocier na M23. Kama ataitika sawa, akikatala na rais naye pia akatae. Hili mnalionaje?
Hiyo ni sawa. Kwanza ilitakiwa hivi, Kagame, hii guerre, hii vita iende hivi. Kagame si anasema anatetea wenye Rwanda wadogo wenye kwa Mkongo, na yeye awaambie hivi, anatetea Watusi wadogo, Wahutu wadogo wenye kwa Mrwanda wenye kuonewa. Basi hiyo tunaenda hiyo, tuvumiliane, mchana inzi usiku mbwa, eh?
Ngoma draw. Hapo ngoma draw.
Yes, aende hivyo tu, awambie, ataona wenye watamuunga mkono. Yaani hapo anaenda kuwapasua wenye Rwanda vichwa, anaenda kupasua Rwanda, ukabila unarudi pale pale. Awambie mimi natetea Wahutu wa Mrwanda wadogo, sababu kama beko humo mwangu, ina maana humo mwako hamna usalama, hauwezi ukawaita wasi, wanakimbilia humo mwangu, unataka urudi wawaue. Wewe unatetea Batusi weko humo, nilika nabo wanauawa. Okay, kama wanauawa na wewe unawaua huko hivyo tu, kama ya vitoto vitoto, tumwende tumwalie kitoto humu, kama wanauawa manake na wewe uko nauawa Bahutu humo Mrwanda. Basi akiwa hivyo, sababu Bahutu, kumbuka Bahutu wako mu jeshi ya Tshisekedi
Wa.
ya wapo,
Na Wahutu pia wako mu RDF.
yes, unaona wapo mwa hii mwana Bahutu wako mwa ile ikosi ya RDF ya Kagame,
Kagame wapo ndani.
unaona. Ndio maana hii vita kule iko na changamoto, na kuko Bahutu wengine tena Bahutu banakuja kusaidia banduku yao kutoka Burundi, unaona. Ndio maana Ndayishimiye aliona kama hii vita ikitoka kule ni lazima Kagame awafuata aba Bahutu wa Burundi.
Ni lazima.
Ni lazima, ni lazima. Na Burundi itashambuliwa na nchi mbili, Uganda na Rwanda. Ndio plani yao, sababu msaada si utakuwa umesha katika, watapata msaada wapi wa kushuka Burundi? Kwa hiyo Burundi mwenye kujua nguvu sana Kongo isishikiwe. Kongo ikishikwa hakuna msaada mwingine, hakuna nchi itatetea Burundi, maana Burundi itasombwa.
Na ndio maana Burundi nayo inabidi iongeze nguvu, jinsi Kongo iko na nguvu yake nyingine, wachangie nguvu ya pamoja wamzuie Kagame.
Yes, yes, sababu Burundi ilipata nguvu, ilikombolewa na Kongo. Burundi haikukombolewa na nchi ingine, ilikombolewa na Kongo wakati wa Nkurunziza. Kongo kabisa, mzee aliwaambia hiki ndio kipindi na wewe, haya na wewe nenda kwako sasa, ndio kamate. Unaona? Sasa ikiwa kama Kongo ikishakamatwa, Burundi nayo Bahutu kule bakule bananguka batakimbia. Unaona? Yaani Kongo kuna vita kubwa sana, kuna vita kubwa, lakini sikitiko moja, watu wanamsahau Museveni Uganda. Huyu ni pio mwa munene sana, ndio mwenye kutoa taarifa sana kwa Kagame.
Museveni.
Museveni. Museveni hawamutaji, ni mubaya zaidi kupita na Kagame. Museveni
So unasikia mtoto wa Museveni Jenerali Muhoozi Kainerugaba baada ya tweet yake ya mwezi uliopita kusema kwamba kuna mercenaries wengi Nord Kivu na hivyo wanatakiwa waweze kuwakamata na kuwaondosha. Wakafanya hivyo. Tena akatweet nyingine hapa juzi juzi kwamba kuna mercenaries Bukavu karibia 100 hivi na zaidi, na wale pia watakiwa kuwa Kivu ya Kusini. Hii ikimaanisha kwamba Uganda ina play part kubwa sana kwa hii vita
Yes,
ya Kongo.
hii vita ni plati kubwa ya Uganda. Hii vita ni plati kubwa ya Rais Tshisekedi ya kuendelea kwenye madaraka. Sasa nataka nikuulize swali, mimi nikuache. Tangia tuanze vita, kama kuna vitu watu wa Kongomani unaona kama watu wanakatwa, hakuna mwenye kuuliza. Tangia tuanze vita mpaka sasa hapo tulipofikia, kuna bajeti yoyote tulishatangaziwa ya gharama ya vita na gharama na yenyewe tuko nayo mwaka jana, mwaka juzi mpaka hivi
Na serikali za Afrika ziweki zinatangaza gharama za vita.
ya donc budget inakuwa inatangaziwa kwa nchi ya mwaka jana tulikuwa na pesa hivi, tulitumia hivi na tumebaki na hivi.
Bajeti ya jeshi
Kwa vita tulitumia hivi na tumebaki na hivi. Umeshaisikia hiyo?
hiyo bado hawajatangaza hiyo.
Okay. Mwaka juzi ulisikia hiyo?
Serikali iliongeza bajeti ya jeshi kuanzia mwaka juzi, mwaka jana bajeti yao iliongezeka, lakini matumizi yake ndo hayaeleweki.
Baba, nikwambie hivi, bajeti kusema tumeongeza bajeti inakuwaka hivi. Kwa mfano mwaka jana Putin alitoa hotuba hapa. Putin anasema tulikuwa tuko na waskari ota na bajeti ya pesa ni hivi ya askari, tunawaandalia pesa milioni hivi. Nchi yote inatangazaka hivyo, na pesa askari bajeti yao ni hivi. Na mwaka jana tulikuwa na 2.2, sasa hivi tunakuwa na 3.4, tunapata maanake kunaongezeka hivi. Kisha population batasema kama tunaongeza hivi, pourquoi, kwa nini ekonomi iko chini? Hapo ndo wanakuwa na kesi ya kuuliza, sababu kama mwaka jana tulikuwa na 2 point ngapi, huyu tutakuwa na 3 point ngapi? Sasa kwa nini imepungua hiyo budget? Hakuna Kongo, hakuna.
Sio Kongo
Mwisho ya budget ilitajwa kwa wakati wa Joseph Kabila.
hiyo, sio Kongo tu. Hayo ni matatizo ya viongozi wengi wa Afrika.
Yes, na ukiona nchi yenye ambaye haitoi bajeti ya nchi, manake rais mwenye kuwapo kiongozi, kuna ufisaji. Kwa mfano Kongo haijawahi kutoa, Kongo Brazza haijawahi kutoa, Angola haijawahi kutoa, Mama Samia hajawahi kutoa, Uganda hajawahi kutoa, Kagame hajawahi kutoa, Burundi haijawahi kutoa, na Ethiopia hawatowaki, maanake ni mainchi ya wafisaji. Bajeti ya Tanzania mwisho ilikuwa ni wakati wa Magufuli. Wakati wa Magufuli, Mama Samia alikuwa kutoa tu toto ya ujumla ya pesa iliyotumiwa, lakini bila kutoa bajeti yenye ambayo ilitolewaka mwaka jana.
Yeah.
Unaona, rais hatajawahi kutupa. Kwa hiyo tuseme, kwa nini nasema hivyo? Inawezekana rais na yeye akawa anachangia kwa hii vita, sababu kweli wanasema kwenye kuchafuka maji ndo kunavuliwa samaki. Huo ndo kweli,
Na timu inaposhindwa basi lawama zote huenda kwa kocha.
na ndo hivyo timu ikishinda, ndio maana Wasimba na makocha Masimba wanaendelea kufukuza makocha.
Simba na Yanga ni mchezo wao. Simba na Yanga, Yanga akishinda mara mbili sawa, akishindwa mara mbili kocha hana kazi.
Unaona, hana kazi. Sawa, hii ni kitu kimoja. Sasa vita kama tuko nayo mainchi yote, tukisema sio Kongo tu, pale Mali kuko vita iko na wanafanya Traore pale iko na vita iko nafanya Trump nani Putin iko na vita, lakini iko na jenga na vitu vingine, maisha yanaendelea. Lakini sisi vita tutolewe budget, tujue ni kwenda kuvita na tujue pesa ingine resi iko na bakia ni wapi.
Sisi sasa hivi kwanza Kongo kila kitu kimelala. Kila kitu kimelala. Hivi unaambiwa mishahara ya wafanyakazi imepunguzwa na Hawatolipwa mishahara sasa hivi mpaka wamalize vita. Sasa tunajiuliza watu wataishije?
Nani mwenye alisema hivi? Ndo rais ametoa kauli,
Rais ametoa hiyo kauli kwenye hotuba yake, watapunguza matumizi ya vitengo vya serikali ili zile pesa ambazo zilikuwa zinatumika ziende kwa kuongezea bajeti ya jeshi. Sasa tunajiuliza wananchi wataishije?
unaona. Na wananchi mumuulize swali, sio wananchi wataishije? Ile pesa yenye ambayo wangemuuliza rais, hii pesa yenye ambayo inachangia serikali inatoka wapi? Inatoka kwa wananchi.
Kodi ya wananchi.
Ni kodi inalipa wananchi. Kama wananchi hawatafanya ile tunaita Waingereza rotation, ile rotation kama ipo, ile routing rotation ya kwenda inazunguka kama mnyororo, basi ekonomi inakufa.
Mzunguko.
Na ndo Mobutu alikitu alifanyaka mpaka ekonomi ikakufa. Muda wasiwe anakuja kusema débrouillez-vous article 15. Unaona, hiyo kitu ndo kitu kenye ambacho na Nkurunziza alikifanya, inamkosa ekonomia ya Burundi kaanguka.
Oh.
Ni lazima ekonomi ni kama vile Kariakoo inavyokamatwa. Kariakoo ni soko kubwa sana, ndio inaingiza pesa mamilioni mamilioni Tanzania.
Pesa kubwa Afrika Kariakoo.
Yes, yani ile hawawezi kuchelewesha hata siku mbili na fungu, hata vita ikiwa kulindama, ni lazima Kariakoo iwe wazi.
Kariakoo Tanzania, Machakos Kenya.
Yes, Machakos Kenya, bandari ile, yeah. Kwanza hapa kwa hii vita na Tanzania itayumba kidogo kwa mizigo, haitakuwa naenda tena huku Magoma, usalama nini, vitu kama hivyo.
Tayari Tanzania wanaweza kulalamika. Wanalalamika.
Yes.
Na ndio maana unaona hiki kikao cha haraka haraka hivi kinaitishwa kwa nini? Kwa sababu ya maslahi ya nchi ambazo zinazunguka.
Unaona, sababu watu wenye kujisawa na sinzia, lakini Kongo itawakosti wengi sana, sababu hiyo ni kitu Kongo hawapashwa kuwa wanaigusa.
Yeah.
Kongo ilipasha kuwa na wake, sijui nitakwambiaje, sababu ukiangalia matraki inaingiaka pale Kasumbalesa kwa siku moja isiyopungua hata 1000 pale tukasumbalesa pale, mamia na mamia matraki Cobalt kuibeba kupeleka Tanzania. Sasa wanapuuzia, hatujui hii vita iko na mwelekeo gani.
Tatizo
Rais ukimwangalia, ukimtizama rais hana sana na mwelekeo sana, kama vile molare upo chini sana.
Mimi rais wetu Felix nishaga mwelewa tayari, na ndio maana hata sipendagi ni mzungumzie sana kwa sababu nishelewa na najua ana uwezo kiasi gani na anaishia pia wapi. Sasa kwa kumalizia na hili hapa, Tanzania iko na kila sababu, Tanzania, Zambia, hata Kenya pia, licha iko nacheza mchezo mchafu wa kuwa nyuma ya Kagame, hizi nchi zina kila sababu ya kuilinda Kongo, kwa sababu Kongo inabeba uchumi wao mkubwa sana, lakini wako wanashindwa sasa, wanashindwa kumwambia Kagame ama kudeclare kwamba kwa hiki ambacho huko unafanya bwana, sisi tunatuma askari zetu Kongo kwa ajili ya kuwalinda Wakongomani, na ukikanyaga pale kitakachokukuta usimlaumu mtu. Wanashindwa kwa nini?
Hivi kweli uko na maneno na Mchaga na unapeleka kesi kwa Mchaga, sijui. Ingekuwa ni kile kipindi cha rais wa nini aliondoka nani,
Magufuli,
huyu wa Kenya, tungekuwa na nafuu.
Ruto,
Huyu
Kenyatta.
nani huyu Kenyatta, tungekuwa na nafuu, lakini huyu Mtusi Ruto najua ni Mtusi, eh?
Ruto simhesabu, Ruto simhesabu.
Eh, Ruto ya na ndio maana ukiangalia uangalie hotuba iliyotoa huu rais mstaafu wa Kenya, ni hotuba ilikuwa na utata kidogo, ni kama vile ya kumshambulia Ruto kwa kuitelekeza Kongo na kufanya kama ni mtu mwenye ambaye anashughulikia, anasema huu ni upuuzi.
Najua kwamba yuko upande wa Kagame.
Alisema vile kwenye hotuba ule, unaona ni upuuzi. Hivi nakwambia Kenya iko mikononi mwa Watusi, iko mikononi mwa Watusi, na Kagame ndo alifanya bidii sana huyu Ruto apite,
Tanzania sasa tuzungumzie Tanzania, Zambia, Hichilema pale.
unaona. Zambia ni watu wanaweza kafa, manake malaria kwanza muma saa 2 kufika kama baada ya saa 5 mtu ya inaisha, sababu Zambia ni beni kuelemewa, manake Zambia umeme kila kitu ni Kongo,
Unaona? Wana kila sababu ya kuwa nyuma ya Kongo.
kuanzia kila kitu, sababu Zambia chakula kwanza weni wanaagizwaka chakula ni Lubumbashi, lakini kuanzia Mpulungu kupanda mpaka Nsumbu kupita mpaka juu mpaka karibu ya Malubumbashi huku wote wanapokea chakula kutoka Kongo, wote wanapokea chakula kutoka Kongo. Isitoshe na umeme wote yani yale nini vyuma ni vyeni kupanda tu boda, weni kubeba tu umeme, manake boda tu mpaka kuma huko kote mpaka kuma tuta road, umeme ni wa Kongo ndo anautumia.
Ndio
Ndio maana leo
Na uchumi
Wakongo wanaheshimiwa sana Mzambia sana, kama vile machifu.
ndio, na uchumi wa Zambia kama pia unakuwa ni kutokana na Kongo. Kwa hiyo wana kila
Yes, of course, sababu Kongo pale uangalie Zambia hana na nchi kwenye anauzishaka vitu vyake, hana na nchi ingine, hana na nchi ingine.
sababu ya kukaa nyuma ya Kongo.
Huku wanapakana na Tanzania, hawawezi kubeba Zambia kupeleka kutoka vitu kutoka Tanzania viende Zambia, yani kutoka Zambia viende Tanzania, hawana cha kupeleka kule,
Naona.
unaona, hawana cha kupeleka.
Na hata wakuwe nacho wa Tanzania hawakwagi na ile nani na ile ya shauku ya kwenda kununua vitu vya watu wengine kama jinsi sisi tunavyofanyaga.
Kingine
Na tena pesa yetu na yao pesa yetu ni kubwa kuliko ya kwao.
hakuna, ndiyo sana na mbali. Alafu wa Zambia mara nyingi sio wadhaifu wa kununua vitu kama vile wana utofauti sana wa Zambia, ndio wana utofauti sana. Nchi yenye ambaye tupo iko tu saa hii ni Tanzania. Anyways, hii vita, mwelekeo wa hii vita itaisha au itasonga mbele?
Vita inakwenda kuisha.
Sasa kama inaenda kuisha, tutasadiki ule pastero ule alitoaka asema alioteshwaka tarehe 27 vita itakuwa imeshaisha mwezi wa pili. Tuangalie kama ikuisha, tunaanza kumtafuta eko wapi,
Tamtafuta.
tutamtafuta. Alisema tarehe 27 mtafurahi, vita inaisha Mkongo. Kama ikuisha, tunamtafuta. Swali, kama vita inaisha, huyu Nangaa anaenda wapi?
Nangaa yule itabidi ame nchi tu.
Hmm?
Itabidi ame nchi, hana nafasi hapo. Msaliti mkubwa, hana nafasi.
Na kama inaisha, inaisha mwanamuna gani?
Hii itaisha kwa namna yote. Unajua sisi hatuna dili na Nangaa. Dili ni Kagame. Kagame akiamua saizi yeye akibanwa kama jinsi ulivyosema. Kagame akibanwa anaambiwa bwana ondoa majeshi wako. Basi Nangaa hana kitu. Yeye atajijua. Nitaenda wapi? Ewa utajijua kwenye utaenda. Ushaelewa?
Kagame sasa hivi anaogopa tu, anaogopa ni East Africa au South Africa, au anamwogopa South Africa.
Sadek.
South Africa katika East Africa hii ana uwezo mkubwa sana. Yani hata kama leo akiamua hata Tanzania kuipindua, anaweza kaipindua kwa muda wote.
Wana kikosi maalumu, wana kikosi kigumu, wana ujasusi wali ya juu.
South Africa?
Marekani ameshaka mshindwa. Kama ni wazungu kule kwao, wazungu weko
Wapo. Oh.
wapo. Hata Marekani wakipinga, Marekani akisema hapo walimpinga, anapinga. South Africa rais anamjibu Trump asema kaa chini, tuache mambo yetu hayakuhusu.
South Africa si anamshtaki nani Israel kwa mauaji ya Gaza.
Yes, na ndio nchi pekee ilienda kustaki.
Anamshtaki?
Yeah, ili mstaki ikapambana kustaki.
Na wanasimama.
Marekani akajaribu kuondoa ile kesi, wapi, mpaka leo ile kesi pale wanawasumbua. Akasema hivi, South Africa ndio mwenye aliharibu, alibadili hewa. Akasema hivi, kama mnataka kumkamata Putin, mumkamate kwanza Netanyahu. Wakati Putin anaenda kule ku kainchi kamoya hivi ni ka umoja wa nini wa NATO, aliendaka kule banapakana kule kule kwao, wasemaka kule amkamate. Ana South Africa akasema msisubutu kumkamata, mjamkamata Netanyahu. Putin hajaua watoto, huyu anaua watoto mnamwacha. Basi RCC kaishiwa, akaenda kule akajitembelea na akarudi, na hakuna mwenye alimkamata.
Well.
Yeah.
Mi nikuache kwanza. Nafikiri kwa haya siku ya leo yanatosha.
Sasa pointi yako wewe huko, sisi huku hakuna kitu kingine. Huyu Trump angali mkudili kwanza, sisi tuko nakimbizana na magari huku, ni balaa, magari yanakuwa mengi sana hapo. Kwa hii state yetu ni tarehe 27 huyu mwezi banaingia humu wa IC. Sisi tuko nakimbizana na magari humu, anakuta Kongomani weko kumbe Kongomani wanakimbia kabwana kumkamata hivi.
Poleni sana. Sasa hapo ni kupunguza
Huku watu wanakimbia huku. Sisi wengine tunawaangalia tu ndugu yangu.
Ni kupunguza ile mitoko yenye haina.
Tuliwaambia chukueni uraia, hawataki. Chukueni uraia. Mtu naenda kununua gari ya bei ya 40,000 au yapata na kupata roya ni 10,000. Unaona kweli una akili? Sasa hii vita hivi Bukavu inakuwaje? Bukavu inasema nini?
No, Bukavu iko salama, Bukavu na maeneo mbalimbali. Nakwambia tunaingia Minova muda si mrefu. Jana kidogo tu tuingie Minova, tumeishia mlangoni pale.
Lakini watu wenye mlikuwa Minova ilikuwa yenu, Goma yetu, mnaanza tena kwenda kupigana mkomboe.
Ndo biashara ya vita jinsi inaendaga hivyo. Kwa hiyo tutapata muda pia tutazungumzia hilo swala la Marekani jinsi mko mnakimbizana kule na Trump.
Wewe nitakutumia hiyo clip uone vile watu wanakimbizana. Nitakutumia hiyo clip wakati utaitangaza uko naona unaonesha watu. Ili watu wanakimbizana na gari kwa napita ule mu matrashini ya polisi. Inafukuza watu kama ine hivi, unasema basi cha moto leo tutakiona. Tutaizungumzia. Ni moto, ni kuwaka sana, ni moto.
Sawa sawa, mimi nakushukuru sana.
Haya, mimi acha nikuache ndugu yangu.
Okay. Asante sana, hayo ndio tulikuwa tuko nayo siku hii ya leo, mida kama na hii. Mengi na zaidi tukutane majira ya saa 12 ambako utakwenda kusikiliza mitazamo mbalimbali, na kabla ya mitazamo kwanza pia unasikiliza mtazamo wangu mimi mwenyewe, and then tunaungana na wengine ambao wako tayari kwa ajili ya kuchangia ili kuweza kusukuma ili gurudumu mbele. Usisahau tu kwamba operation yetu bado iko inaendelea na namba ni hizo hapo, ili tuendelee kuwasiliana zaidi na zaidi.